Mpira umeanza saa 10 kamili ikiwa inacheza timu ya Matarura vs Kurutambi. Mchezo umeendelea vizuri, wachezaji wamekuwa na mwamko mzuri wa kucheza mpira, wameonyesha kandanda nzuri kabisa. Na timu iliyoweza kushinda kwa siku ya leo imeshinda timu ya Matarura. Goli lilifungwa dakika ya 7, goli la kwanza ambalo limefungwa na Francis Hamisi. Goli la pili likafungwa na Muhinga Lukasi na goli la tatu pia likafungwa na mchezaji huyo huyo Muhinga Lukasi dakika ya 45. Goli la nne lilipatikana dakika ya 71 ambalo lilifungwa na Mashisha Werema. Kwa hiyo mpira uliisha kwa kufungwa timu ya Nyabitara nani Kurutambi goli 4 imefungwa na timu ya Matarura na timu ya Matarura imeondoka na ushindi wa magoli 4 dhidi ya Kurutambi, haikupata kitu. Kwa hiyo mchezo umeisha vizuri kwa amani kabisa, na kesho tutakuwa na timu ya Nyabitaramaka pamoja na ikicheza na timu ya Nyang'ombe, ambao mchezo utaanza saa 10 kamili na kumalizika saa 12. Kwa hiyo kesho tutakuwa na mchezo mzuri pia ambao utachezwa katika viwanja hivi.
Na ukiangalia kwamba kuna labda kuna makosa ambayo yamejitokeza kwa upande wa kwanza au upande wa pili, na mengi tu yamejitokeza, hayo unayasemeaje?
Makosa yalikuwepo yamejitokeza katika timu zote mbili. Lakini makosa ya kawaida ambayo mwamuzi aliyaona na yalionekana ya kawaida tu, makosa ambayo yalikuwepo kwa wachezaji.